Mungu wangu anapenda maskini na tajiri anapenda penda, ndo maana mi nadeka, niko mikononi mwake, kila kitu kiko better.
Eish! Sawa baba. Phil, ulipotelea wapi bro?
Yes.
Ulipotelea wapi?
Nilikuwa sana na try kutoka outside the country, nilijaribu. Hey, nikakoniwa ya kuenda Netherlands.
Yes.
Nilikoniwa na madamu ingine hapo.
Ngapi kaenda?
A wholesome ilikuwa 200 if I'm not wrong. Ilikuwa Rwabe.
200,000.
Na mmesota.
Phil.
Nikilook back niliona nilikuwa napotea, natorokea calling.
By the way, ulikutana na Celestine wapi? An artist wa gospel na actress.
An artist wa gospel. Najua ni vizuri to clarify that kuna mtu alinipata pale kwenye chambers.
Na actress.
Anyway, alini text, alini DM Instagram, but nilikuwa nimemuona before, but si Selina.
Okay.
Nilikuwa najua, nilimuona akiact hiyo ya Kikuyu.
Ah, so that was before Selina.
That was before Selina. Anataka ilikuwa music.
I wanted to
Alikuwa anataka tufanye, ilikuwa collab.
After you did Nadeka. I was like, Mukorino anaimba aje?
Yeah.
Mukorino anaimba.
Usiniite hivyo.
Ulikuwa Mukorino? Nikashangaa.
Ati ulikuwa Mukorino.
Huyu Mukorino.
Being Selina, ishakufanya ukakosa other parts kwa movie nini mahali ama?
Kuna sometimes unakosa job just because you're Selina. So unapata hata producer yani amewahi niambia direct, manze uko na uselina.
So at home there is no ati hii simu ni yangu, hakuna kugusa hii simu ni yangu. Ile this thing I hear about kwa
No.
Hakuna.
couples mingi.
No, no, no. As in naweza mwachia simu yangu ama mi nika yake.
Tunaweza exchange.
Juu hakuna, akona face ID yangu same
Ni gani, eh?
Yeah.
pin zote, akiingia akona, as in akona details zangu, email, ID number, pin zote the same.
Someone is watching here saying, what?
So
Kuna mwanaume ana watch up anasema, huyu Phil ni nani huyu anaharibu? What's up, ladies and gentlemen and boys and girls? Welcome back. This is AMTV, and as usual, tuko live kutoka ndani ya Panari Hotel. We are actually on the 11th floor. This is the Sky Lounge. Space moja amazing. As usual, asante sana watu wangu wa Panari kwa kutuhost hapa for now almost 7 months, going probably to 1 year. Asante sana. We thank you so much for being awesome to us na kuwa amazing host. By the way, anytime uko Mombasa Road, pass by Panari Hotel on Mombasa Road na utaenjoy, for a cup of coffee, for your meetings, for lunch, for a staycation, by the way. Manake Easter pia inakuja inakaribia. There's amazing offers for staycations. Wapigie simu Panari Hotel, sema nao. Utawapata tu pale katika mtandao kwa mpigo zaidi. Mimi ni chairman, naitwa Alex Mwakideu. Asante sana kama umekuja because umewatch Katiza pale katika Instagram, katika Facebook, katika TikTok, na ndio maana uko hapa, karibu sana. Subscribe please, okay? Subscribe, and once you do that, share widely, comment, like, tena kwa mpigo zaidi. Leo niko na rafiki yangu wa miaka mingi, so many years. Kijana ambaye nilimuona pale akianza mziki. Yes, okay, usiseme tu. Wacha tu niseme, so, okay, sikumuona akianza mziki. But at least nilimuona akiimba vizuri mpaka nikamtafuta back then tukiwa tunapiga show na Jalas. Tukamtafuta, tukamuita studio. Hizi ni alarm gani jamani, mtanisamea. Alright, tukamuita studio tukapiga naye show sana. Kijana ambaye kitambo alikuwa katika ile dini ya Akorino akiimba Mungu wangu anadeka. Anaitwa Phil Kimemia. What's up my brother?
Vipi vipi?
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Nipe tu ile deka kidogo, hata kama umezeeka sasa hivi. Nipe tu deka kidogo.
Today.
Najua sauti ya sasa sio kama ile ya siku zile. Najua sauti ya sasa si kama ile ya zamani. Nipe tu deka kidogo wajue huyu ni Phil Kimemia.
All right.
Mungu wangu anapenda maskini na tajiri anapenda penda, ndo maana mi nadeka, niko mikononi mwake, kila kitu kiko better.
Eish! Sawa baba. Bado uko nayo? Bado uko nayo?
Ipo, ipo.
Bado uko nayo. Nimekubali, by the way. You still have it, by the way.
Ah, asante.
Kando yake definitely tuko na Celestine Gachuhi, an amazing actress kuanzia time ya Selina all the way to time ya Q, all the way to kucheza ile role yake ya Amanda katika Adam and Eve. Amekuwepo katika runinga zetu kwa muda mrefu tu. And right now, congratulations.
Asante.
Unakaa vizuri.
Asante.
Ah, jamani.
Thank you.
Congratulations, you look amazing.
Asante.
Na asante sana pia kwa kuja katika AMTV. Thank you so much.
Thank you for having us.
I'm humbled. Unajua wewe ni star.
Oh.
Wewe ni superstar.
Na wewe tutasema nini?
Ah, mimi niko tu bwana. Mwakideu yupo tu. Ah, nani hawa jamani wananiharibia tena show yangu. Wacha niweke silent. Producer, utaniwia radhi jamani.
Sawa.
Utaniwia radhi. Anyway, you are a superstar tangu time ya Selina mpaka sasa hivi.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Right now you're an advocate wa GBV. Hali kadhalika bado wewe ni actress.
Yeah.
What else?
Mentorship.
Mentorship programs.
Yeah.
Unazifanya wapi, kwa mashule?
Kwa mashule, kwa college. Na mashinani tu kwenye nitapata a group of young girls and boys. I'm ready to mentor.
How is it taking you so far?
I love it.
Okay.
I love it. Nikifanya na feel kama niko nyumbani. Just being there to speak a word na nione someone, hata kama ni msichana mmoja ama kijana mmoja, wameketi chini, wamerethink, kwa sababu sana sana unapata wako na answers but hawana mwelekeo ya kupata hiyo answer. But sasa ukiwapea mwelekeo, unapata mtu ana make decision for themselves and the right decisions. Yeah.
So Seli, when did you start?
Acting or mentorship?
Mentorship.
Oh, mentorship. So mentorship ilianza, nilikuwa naenda auditions za film.
Okay. That was after Selina ama before Selina?
No, before Selina.
Oh, mentorship started before Selina.
Kitambo sana.
All right.
Yes, it started before Selina.
Okay.
So nilikuwa nishatoka stage, nishafanya set books, nishafanya, so I'm like me.
Ulifanya set books pia?
Yes.
Wow. Kila mtu alianzia hapo.
Set books ni na feel kama set books ni muhimu sana.
Si ndio? Kwa actor, eh?
Inakufunza. Eh.
I know, right?
Unateseka, unateseka, lakini una focus.
Yeah.
Na pia na feel kama set books ni kama inatoa wenye hawatasimama kidete.
Wenye hawatasimama.
Kwa sababu acting, it needs you to stand.
Hawatasimama. I know, I know.
So after set books nikaanza kufanya auditions za film. So I went for so many auditions. So katika hizo harakati I met guys that believed in me. So and katika hiyo harakati nilikuwa naenda kufanya kazi kwa salon fulani hapo Kayole. So nilikuwa Kayole, yes.
Kayole.
Salon auditions, salon auditions. Nilikuwa nafanya modeling bado. I was doing a lot just to survive and all that.
Okay. So umekuwa Kayole?
So, ehe.
Aukai Kayole? Ufanani na Kayole.
Jamani, Kayole.
Unajua ukianza kuniambia salon Kayole tena sipati picha.
Nairobi kutoka Narok nililand Kayole.
Really?
Yes, that was, yes.
Oh, from Narok you landed in Kayole.
After high school nilikuja Kayole.
Wow.
My sister was working there kwa a single room.
All right. Heshima kwa watu wa Kayole, si kwa ubaya.
Ehe, Kayole, Kayole, we, Kayole ni mtafiti.
Ehe. Ni mtafiti. 1960.
Na inakufunza mambo mengi. So nilikuwa naenda auditions, juggling so many things, and then nikapatanga role moja, tukashoot shoot, and then tulikuwa tuna shoot, inakatika, haiendi kwa TV man, haiendi.
Oh, okay.
Sa hiyo hata babangu amenibuyia hadi kuna yenye tulikuwa tunafaa kufanya na tulikuwa tunafaa kuwa na uniform. Nilikuwa mdogo, like unakaa kabisa high school. So I passed for the role. Amenitumia 6000, anauza, "Kwani hii kipindi yenu haikuji kwa TV?" Haikukuja kwa TV. Na amenunua.
He's calling you from Narok now.
Alikuwa ameshahama. He was living in Naivasha now.
Okay. All right.
So after hapo naenda auditions nini, nikapata na hawa say one day wakanicall nikiwa tu pale kwa salon. I was doing hair, doing eyebrows for women.
Akanipigia, akaniambia, "Sasa nataka tuende to travel leo usiku." I'm like, "What do you mean?" "Yes, leo usiku." Na nikamwambia, "Ni books gani tunaenda kufanya?" 'Cause I thought ni set books. Akaniambia si books, ni mentorship. But I was confused. What do you mean mentorship? Tunaenda kuongelesha watoi. Tutafanya play ya one hour. Na ni inaitwaje hii play yenye unaambiwa we ni huyu ni boyfriend yako, huyu ni mama yako, huyu ni nini?
Skits zile.
Skits. Ingieni stage. Improv, yani mna improvise. Ah, manze, nilikuwa nikasema tu acha nijiamini. I called my sister, nipangie nguo ngapi, trao tatu hivi, tops, akaniletea kwa salon. Nikashika nywele, nikapanda gari, nikaenda Easy Coach. Tuka travel.
Mko mnaenda wapi?
Tulikuwa tunaenda Kakamega. Yeah. So watu wenye nilienda nao ni watu nimeona kwa TV. Mama Stella nikamwona hapo, niko, "Ha, jamani." Nikaona James Webo. There was another woman and another guy. So nafeel wow, natembea na macelebs, nini nini. Naogopa, lakini nafeel wow. So tukafika usiku, briefing, we ni girlfriend. So we were talking about drug use, early pregnancies, abortion and all that, just discouraging the students wasifanye hivyo. So improv, the first show tulifanya, nilikuwa natetemeka, guy, juu nashangaa sasa nitaimprove aje, hata tujawahi rehearse na hawa wasee. But saa ni stage, we ni boyfriend, we ni girlfriend, nini nini nini, tukaingia stage.
Hivyo tu. And this is the storyline, now let's do it.
Tukaingia stage, tukapiga. Nikitoka hivi, James Webo akaniambia, "Eh, manze, we ni mkali, tutafanya." Tukafanya, tulikaa huko for like a month.
Okay, in Kakamega.
Yes. Tulikuwa tuna move Kakamega, Webuye, just around Western. And then after the one hour, we have a whole one hour of one and one, one on one with the students. And I was 19. So ulikuwa unapata wasichana sana wanataka tuongee nao. Ulimaliza shule, unafanya nini, nanana hivo. And some girls walikuwa na open up to some very dark issues. Sijui nilirepiwa, nilitoa ball, sijui juzi, stuff to do, especially sexual abuse. And then now the thingy grew and grew. So every time we did a show, I was loving it because now I'm finding myself speaking to a girl. Don't worry, do this, usikubali, you can tell your mother, nini nini. So after hapo, nikafanya, nikafanya, then saved some money, nikarudi Nairobi, nikajoin college. And then I paused doing the mentorship until, and then now I got a Kikuyu show on TV.
All right.
So did it kidogo, like for one year, then the big break, Selina came.
All right.
Took a break. Like I didn't do mentorship for so long. During Selina, my life was not my life. So I now came back to it after I was done with Selina.
How did you get that nini role ya Selina? Na Multan. Kina Ruben Odanga.
So I was shooting the Kikuyu show inaitwa Oriro wa Wendo. We were doing the last, it's like the last week of a season, ndio to break for one month and then I'll come back. So I see an audition on Facebook. But sasa nimeshikika, naenda niko na cut shule, so nilikuwa naenda Kim town, alafu naenda Kikuyu kushoot. Yani napita town hivyo hivyo. Nikaona hiyo audition, nikaipita. The second, they called for another audition. Manze, sikuweza kwenda. But a friend of mine tulikuwa tunafanya naye Oriro, but now she had now like leveled up to doing camera for this bigger production. Akanitext, akaniambia, "Sasa ile role hawajapata and they are calling for a third nini, mi naona ukam kuja tu."
Oh, really?
Yes.
For the third time?
Yes.
They were looking for Selina?
Yes, it was the third call.
Wow.
So nikaambia sizi yangu, "Saa nitafanya, tutafanya nini?" So I called the producer for the other show, nikaambia, "Sasa kesho naweza kuja 11?" Akaniambia wanaenda Kitengela. Mi najua Kitengela ni wapi. Nikamwambia ni sawa, nitachukua tu pikipiki. But akaniambia by 11, Celestine, ukuwe Kitengela, 'cause it's the last day we are shooting. Nikamwambia sawa. Nikarauka asubuhi, hata sikuwa najua hizo ofisi ziko wapi. Hiyo iko hapo, the Maisha Magic offices. Nikamwambia sawa. Nikarauka, nikaenda. The description really kabisa, hata tukiangalia lines, sizi yangu akinisaidia kushika usiku. You know the way you feel like this is you? Hata sizi yangu ananiambia, "Huu ni wewe Shiko, enda ishia, sawa." Aya, tukaamka, walikuwa wamesema no makeup, sijui just hold your hair.
It was just come as simple as possible. I literally went the simplest, my hair back, no lip, nothing. Nikatokea, tukaenda. And then for auditions, you get there, you find people that look like you. Hamfanani uso, lakini characteristics ni mweupe, ni mslim.
Because we were already told.
Yes, like unaona hamjachana sana. So I was the first person to audition.
Oh.
Hata sikuwa najua Ruben Odanga, sikuwa najua Multan. So akatoka nje akasema, "If you're ready, you can come in." Mimi naangalia time, niko kai ni 8:30.
Unahitajika Kitengela.
Eh, na sijui Kitengela ni wapi. So nilikuwa nashika lines, nikatoka nje. I just did my normal rituals of brrr, 'cause una tense, man. Kukimbia kimbia kidogo, and then I was like, "Hey, mi naingia ndio niishie." Nikaingia. The room is so dark, but I can see kuna watu kama sijui seven. And then I was like, "Who am I saying the lines to?" They told me they brought a girl, and the lines I'm saying them to a man, but I was like, "Okay, I'll say them to the woman." "What's your name?" "Celestine Gachuhi." "How old are you?" "I was 21. I'm 21 years old. I'm Celestine Gachuhi." Ruben keeps on telling me how innocent I looked. He kept on like making fun. "Hi guys, I'm Celestine. Na, na. Nikafanya audition. And the audition was so emotional. I think I did so well. I cried, cried, and then everyone was quiet. And then you're done. Everyone is like, you hear. And then I was like, "Thank you so much. Yeah, we will call you, we will call you." Nikatoka na nikaenda. So Ruben tells me everyone was like, "We have her." He came out. Mimi niko kwa pikipiki, niko naelekea Kitengela.
Oh, he came out?
Yes, he came out. He was like, "Where's that girl? Where is she?" You know?
Yeah.
And then I get to Kitengela and I find missed calls mingi. Nikapiga simu, nikachukua, nikapiga. "Umeenda wapi? Nene, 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 nene." Niko like, "Huyu ni nani ananikaa ananipigia kelele?" And then, "Yes, we need you. Someone will call you." Another woman calls me. "Hi, Celestine, nini, nini, we need you tomorrow for fitting." It went so fast. It was, "We have her. Come tomorrow, fitting, nini, what are you going to be doing with your hair, nini, nini." But Selina season 1, I was just natural. Natural hair, no lip balm, no, hata walikuwa wananiita kadem ka Arimis. Nilikuwa tu naenda ni Arimis, ni hivyo. And that's how we started working.
Okay.
Yeah.
Wow, amazing. Amazing story. Hey, I can't believe that they actually looked for Selina, like they did 3 auditions for them to be able to get you.
I went for the third one. Yeah.
And was it that ulipopiga wa kwanza pale wakasema we have her and that was it? The rest of the guys, what happened? I think walikuja, I hope walikuwa audition pia.
Jamani, hata sijui, lakini one of the ladies that was there nilimuona.
Yeah.
I came to find out now she was among the maids because tulikuwa maids.
Okay.
So nilimuona ni maid mwenzangu. So that I think they auditioned. I don't think wanaweza ambiwa ati waende nyumbani.
Ah, all right, okay. Oh, okay. All right.
And ni vile tu like they know we have, but maybe let's look for more. Because now the other ladies, mmoja alikuwa sister yangu na alikuwa ameaudition. She told me she had auditioned for Selina. And now the other lady also, now she became my maid. She was my fellow maid. Yeah.
Wow. Amazing story, I'm telling him. So tuko na Phil pia hapa. Phil, pole. Pole. Unajua we tumekuwa na wewe bwana.
Niko sawa.
Celestine tujakuwa naye. Wewe tumekuwa na wewe bwana.
Yeah.
But ulikutana na Celestine wapi? An artist wa gospel na actress.
An artist wa gospel. Najua ni vizuri to clarify that kuna mtu alinipata pale kwenye chambers.
Na actress.
Anyway, alini text, alini DM Instagram.
Okay.
But nilikuwa nimemuona before, but si Selina. Nilikuwa najua, nilimuona akiact hiyo ya Kikuyu.
Ah, so that was before Selina.
That was before Selina. So hata tukimeet sikuwa najua ati ye ni Selina.
Ulimwonea mbali. Ulikuwa unajua yule wa Kikuyu?
Mi nilikuwa najua Kikuyu.
Hiyo character ilikuwa ni nani? Kikuyu ilikuwa inaitwa nani?
Ilikuwa Teresia ama ilikuwa?
Tess, Tess.
Oh, Tess, but Teresia.
Teresia, Tess, yes.
Yeah, Tess.
Ah, so Teresia is the one you knew.
Yeah, I knew Teresia.
All right. For the rest of us, we know Selina.
So
Okay, uh-huh. So Teresia akaku-DM.
Teresia kani DM. Kasichana kana acting Inooro huko. Kasema okay. Anataka ilikuwa music.
I wanted to
Alikuwa anataka tufanye, ilikuwa collab.
After you did Nadeka.
Huyu Mkorino anaimba aje?
Eh, usiniite hivyo.
Mkorino anaimba, ulikuwa Mkorino? Nikashangaa.
Ati ulikuwa Mkorino.
Huyu Mkorino mbona anaimba vizuri?
Celestine. Anaimba aje? Anaimba fiti.
Na sikuwa nimeona Mkorino wenye anaimba vizuri hivyo, except one girl that alikuwa Komarock Redeemed. So I was like, huyu chali anaimba vizuri and I love music, maybe we can do something together.
Like a collabo?
A collabo, yes.
All right.
Yenye tulifanya after 2 years.
After two, yeah.
Yes.
Yeah.
You actually did it?
Hey.
Ya Kikuyu ama?
Yes, after 2 years.
Ah, no. A Swahili one.
Ah.
Inaitwa Nena Nami. Tulifanya after 2 years.
Yes.
Tulifanya 2020.
All right.
Na yeye tulimeet 2018. So tulianza hiyo kuongea ya nataka tufanye vocal, so namtumia something, listen to this, fanya hii, fanya hii, fanya hii. After some time unarusha moja uone venye land inakaa. Una test the waters. So tukameet after like 3 months ama 4. Tukameet for a date tao.
All right.
So jua tumeongea all while, hatujaonana sasa physically.
Oh really? 4 months?
Eh.
Hamjaonana?
Love is blind.
Tulikuwa tu tunaongea tu huko.
Tunaongea tu online. 4 months. When was that? Which year?
2018.
2018.
2018, before Corona, eh? All right.
So tukibonga ndo alikuwa anaingia Selina sasa. Akaniambia Season, saa mi hata sikuwa najua season 1.
Season 2. Yes.
So ananiambia ati naeza enda away. So kama, as in, ni kama ile kukutishia, kama kuna kitu unadu.
If there's something.
Yeah.
Anything.
Don't waste my time, bro.
Ni ufanye saa hii. So yeah, nikamwambia to meet. Tukameet town a few times, then tukaifanya official.
Let me ask you, when you were meeting in town in 2018, bado ulikuwa na kilemba?
Yes.
Nilitoa kilemba 2019 ikiisha.
Oh, all right. Okay. So you met in town several times.
Tu date tu wa kawaida, unajua kijana hustler wa mtaa kitoka mjengo, sasa naona hii pizza hii. Tunaenda tunakula kapizza na muenjoy enjoy. But so after a while, so tuka make it official. Hiyo ilikuwa tu ile kujuana nini. Tuka make it official June. Yeah? Just before Groove Awards, eh?
Yeah.
So
That was June 2019 or 2018?
2018 bado.
2018, all right.
Juu tulianza kuongea around January, if I'm not Hey, Me dates.
No, wacha nikwambie. Hey. It's okay. So hata unakumbuka juzi nikiwambia ama tuliendanga mbio sana, ni kaa Love is Blind, because we started talking in March mwisho ama April. Yes.
Really?
Na June tulikuwa we are dating.
Really?
But before, yes, before we said we are dating, tulikuwa tumekaa 2 months hatujaionana, but we are talking.
Really?
So hiyo ni Love is Blind ya Kenya. Alafu tukameet.
Mlikuwa mnaongea kwa social media tu?
Yes.
Kwenye Instagram?
Ah, saa kwa WhatsApp.
Na WhatsApp.
O kwa WhatsApp sasa?
Yes.
Uko ushapata namba.
Tuliingia sasa Chambers next. Instagram.
All right. So that was March.
We met in March mwisho, and then by June mwisho, We now he asked me to be his girlfriend, and I was like, "Okay, let's do this."
You were dating. Inafanywaga hivyo siku hizi kabisa. Yani Phil ulisema tu kabisa, "Will you be my girlfriend?"
Ndio maana nilikuwa nasema usiniwestie time. If you see something.
Ulipiga ile, "Will you be my girlfriend? I would like you to be my girlfriend."
Hey. Ah, oh, actually sikumwambia, hata sijui hata nilikwambianga nini.
Juu niliona sasa mbona nika una assume. That's why nilikuwa like
Usijidai una assume. You make it official.
Nikamwambia like niko like kama unaona kuna kitu, lazima tukue hii siku ndio uliniambia, like hiyo siku madem by the way tunapendanga hivyo.
Be a man.
I know the date. I know the day. You say you asked. Can you ask? I think it's just amazing to be asked.
All right.
Tusiassume saa tuna roll saa tuko December, guys, saa mi ni girlfriend ama mi ni
Ah, mimi ni nani?
Eh.
Ah, hii sikufanya mimi jamani na bibi yangu Mariamu wangu jamani. I should have done that with my wife. I didn't do that. Sisi ndo hao wa kuroll. Hao tunaenda na mawimbi tu. Na mawimbi tu.
Tuko tu. Tuna flow, tuna vibe.
But I can remember the year at least. At least I can remember the year. Yeah, anyway, kidogo niambie story yangu. Hii si siku yangu. Hii ni siku yenu. So all right, so for 2018, then you guys started dating.
Yeah. So tukadate for a while. Yeah, na nafanya Selina, mi niko music. On and off, on and off, on and off.
Season two.
Up until juu saa tulikuwa tukianza ilikuwa tufanye a song together. So hata before.
That was the project, yes.
So, yeah. So tumekuja, niko na turban.
Wewe ukaharibu.
Tumefika mahali mi nasema
Celestine alikuwa anataka, Celestine wanted a song, wewe ukaleta mambo nyingine. Ehe. Yeah. She wanted a song. You brought other issues. Anyway, sasa mko pamoja. Ehe.
So tukasonga. Ikafika now 2019, nikamwambia, "Hey, unajua mi nataka kutoa turban," which it was also an issue kwake.
Oh. Really?
Hakutaka.
Haya. Haya, what do you mean? Wewe si Mkorino?
Sikutaka. I know, me, I think sikutaka kwa sababu I was like, nilikuwa nashanga sasa mbona unatoa, mbona, like nilikuwa nashanga ama this ni kama mwenye nilimeet sasa, I don't know how to handle you without a turban. And then I'm like, mama yako atasema ni mimi, and I've met the mom. So hadi aliniulizanga ni kama jokes, Wanjiku, nini, nikamwambia mi ni yeye anataka, mimi sitaki, Mi hata nilikataa.
Mimi hata nilikataa.
So, but now he said it and said it. I was like, you know what, if you want to, ni sawa, as long as bado uko kwa Mungu, like 'cause this is what we are following. We tu kuwa kwa Mungu. And then also, people even later, hata kwa comments, "Huyu msichana alifanya huyu kijana atoe turban, huyu msichana ameangusha huyu kijana." Saa sikuwa nataka hizo mambo.
Nilikuwa napata comments naambiwa, "Sasa ameingia njia ya kina Poze huyu sasa. Ngojeni muone sasa mziki yenye itakuja."
Baada ya kutoa hiyo nini hiyo?
Baada ya kutoa Turban.
Turban.
Kuna watu walikuwa so attached nayo.
What was The reason why anyway?
Ya kutoa?
Ya kutoa, eh.
Ni kujifind tu spiritually, sababu umezaliwa kwa an Akorino family and being an Akorino was nice. Sahi hata awapi, sahi wako sawa. Sahi kama uko Mkorino kwa hii age, uko sawa.
What do you mean?
Sababu sisi sasa ulikuwa ile, well, wazazi wetu our mind hiyo kuambiwa Wagithomo kwa barabara nini, sisi ilikuwa inatu piss off.
Oh, like the kids now.
As in, especially now me and my family, juu na my siblings, that is. Juu nikikuona na tuseme umevaa rosary, sita tuseme kama ni donda kwa stage, hata kuambia, "We Mkatho," hata kuambia hivyo, ama "We Muislamu, we," you know.
Auambiwage, lakini Mkorino lazima.
Kuna venye walikuwa naitoa in a disrespectful manner. Juu kuna mtu angekuita Wagithomo na haujam at all, at all, but wengine ilikuwa tu yani ni madharau.
Waenjoy.
Live live na watu wei kuwaimbia kwa shule.
And what is Wagithomo anyway? Mi sijui.
Sasa
Wagithomo, what is that?
Msomi.
O, msomi.
But in terms of church, right?
Inaingiana aje na Mkorino?
In terms of Bible.
Yeah, in terms of Bible.
Yeah.
So, Yeah, so ni Kikuyu, Wagithomo.
So ni mtu wa Biblia. Ah, kumaanisha Msomi wa Biblia.
Msomi.
Yeah.
Oh, yani ni msee mwenye aachi Biblia, anaisoma sana ama?
Ama also you can say it mtu religious ama mtu mwenye mpenda Mungu, but hawaisemi
Actually,
Holier than thou.
vizuri. Eh, like saa Yes.
Leaning towards hapo.
Oh, leaning towards holier than thou.
Iko leaning to hiyo holier than thou. Venye unapata unaenda kama sahii nikienda Kole, nilienda Nyeri na nilikuwa the first Akorino huko, kijana. Kulikuwa na dem mwenye alikuwa anavaa tu the normal clothes nini. Sasa nikaenda, naenda saa zingine nimevaa ragged. Well, iko na patches huku auoni ati sijui nini, but ni ragged. Naitwa na mwalimu wa counseling, ananiambia, "Unajua unafaa kukua kielelezo wewe." As in, why?
The pressure,
Kwani unavaa hivyo na wewe hii turban haiendani na venye unavaa?
Hii jeans.
You see, so hizo zilikuwa, well, zilikuwa zina bother to a point, juu especially umegrow, si kitu yenye umejichuzia. Kama ni shule, the first time tulikuwa tunasomea Parklands, then tukamove to a shule iko huko Lower Kabete, inaitwa Ndorarwa. Sasa the first day kutoka Parklands kuenda Ndorarwa, nikatolewa kofia.
Nani akakutoa?
Si wanafunzi tu wanatoa chwa, Wanacheka, inarushwa huko. Saa unajua kwanza unajishika hivi, hujazoea. So hizo vitu hazikuwa pleasing.
That was in high school?
No, primary.
College? Primary. Okay.
Juu sasa umekuwa nayo all along. Kutoka ukuwe mtoi unavalishwa kofia, kofia, kofia. Ukifika after high school, now when una circumcisiwa unavaa turban. So unavaanga kofia, kofia after. So hata venye nikiingia high school sikuwa, nilikuwa natoka na turban home, nimebeba kofia juu sijaizoea. Natoa turban, navaa kofia, naenda shule. Siku moja principal akakuja, akaniuliza, "We ni Muislamu?" Juu hiyo kofia kuna venye inakaanga juu ni ya tumauzi.
Ni ya Kiislamu, Islamu
Principal akaniuliza, "We ni Muislamu ama we ni Mkorino?" Nikamwambia mi ni Mkorino. "Na si mnavaanga vilemba mkipita class 8?"
Yes.
Kamwambia, "Eh, lakini church yetu inakubali." Akaniambia, "Hapana, kutoka kesho," juu nilikuwa ina day school, "kutoka kesho uvae kilemba." Well, ilikuwa mzuri kugrow nayo, kukutame na kugrowia kwa church. Yani ni important. It's very important. Juu hautaitoka hata ukienda uendeaje, zile basics, foundation, uko na foundation fiti. So ilini groom, nikakuwa mtu, as in, of which nafurahianga to date.
Ilikupatia foundation. It made you the man that you are today.
Juu kuna language maybe sina, kuna vitu zenye siwezi fanya, morals, that is. So ilini build sana.
Ilikujenga.
But sasa spiritual Exactly.
Mambo ya ukora, ukora. Au kuwa uko.
So tukiwa shule high school, nilikuwa na mabeshti wana maybe watachum kidogo. Sasa mi sitoroki now, but nitawaangalilia watoroke alafu, but anyway. So ilini guard up until sasa umekuwa mbigi, una feel na need kufind Christ for me. Yeah.
All right.
So hiyo ndio reason why niliitoa.
All right.
Yeah.
So let me ask you, Celestine. When you say we ukuwa unataka tena atoe kilemba, for example, does it mean ulikuwa hujamuona bila kilemba? Si akikuja home anatoa kilemba?
Nilikuwa nimemuona. Although si ati tulikuwa tunaishi pamoja, but you know, nilikuwa nimemuona times. Hata nilikuwa nashika. Sasa nilikuwa nashinda nikimuuliza, "Hii kitu nafungangaje?" Sasa siku moja akanionyesha. 'Cause he was always, and I think I loved because it was very clean ever and very neat, neatly done. So nilikuwa nimemuona, I think nilikuwa tu, watu wananiingililia sana. Na sasa mi hata sihusiki. Manze ni yeye anataka kutoa, mi sina shida. But also even before then, kabla sasa niseme sawa mi ni girlfriend yake, vile anasema Wakorino kuna perception, hata sisi tukigrow tulikuwa na perception ya Wakorino. Hadi I remember when we were talking, I used to tell my sisters, "Guys, mi nitadate Mkorino, guys." Wananichekelea because kuna perception. Sizi yangu ananiambia, "Lakini anavaa poa."
Watu Watu mulikuwa mnatudharingi sana.
You know? Tulikuwa tunawadharau But Ni perception.
Lakini anavaa poa.
Na wenye umeona ushago, wenye umeona
Yeah. Wengi wao.
Aki, perception yenye umegrow nayo haingiani ati unaweza date Mkorino aje. So nikiambia sis zangu, "Kai, mi aki nitakuwa dem ya Mkorino, kai," nasikia embarrassment. But sasa wananiambia, 'cause namwambia nampenda na nataka kumdate, lakini ni Mkorino. Yani kuna but, ni Mkorino. But now they're like, "Anaimba vizuri, anavaa vizuri, ananukia vizuri." So niko like, siku moja, by the way, I'm dating him. Ni sawa. My friends are like, "Kai, saa umewai ona kichwa yake? Hiyo kitambaa," you know, 'cause they are even curious. "Uliona kichwa yake? Ako na nywele? Sijui ananyolewa." So Ako na rasta ama kunaendaje?
Ama ako na rasta.
So those, hizo maconcern zote, but ni perception yenye tumegrow nayo. Especially Wakikuyu, juu tumeona Wakorino. Si, hiyo perception si mzuri. Wa.
Phil, so apart from the fact that, because nikikusikia tu unasema ulitaka tu kufind Christ mwenyewe, utoe kilemba. I don't hear anything else. Like, it was just about removing kilemba, but
It was
bado Akorino.
I don't understand. I don't understand. Sielewi tu. Nielewe tu.
Umuelewe.
Nielewe tu, sielewi.
Nakuelewa, nakuelewa.
Sielewi. It was just about kutoa kilemba, ah, that's it, I'm good to go. Ama What was it about?
Ah, no, no, no. Ilikuwa ni battle sababu well, dhani sijui kama nitaenda hiyo side. Church enye niligrowia ilikuwa, it was a nice church juu ndio bado mam yuko. But sasa uko mahali uko church na una feel haugrow spiritually.
All right.
Yes, I have the turban, but now nime grow, nimeanza, ikafika point na feel kama kuna vitu zenye nafanya. One, I need to chuck this turban because si feel kama iko for me anymore.
All right.
Unaona? Like nimeivaa but sina reason. Ukiniuliza kwa nini unafunga, sina. Sina, as in, mi nimekuwa tu nayo. Ni kama nimegrowia church fulani, mi nakuanga tu huko, ama nafanyanga kitu fulani, mi nakuanga tu hivo. Sina reason. Na siwezi ati date back nikwambie tunafunganga juu ya hii na hii na hii. Juu ukienda kufollow kuna very many reasons zenye utapatiwa na explanation, so hazikuwa inimakia sense. So nikafika point nikaanza kwenda church ingine nikiwa na turban. Nilikaakaa nayo. So nikahama church, nikaanza kufeel, ah, wow, now niko kwa worship. Nasikia yes, hii ndio nilikuwa nataka hivi. Juu kule ina work for whoever mwenye ana accept hiyo njia. So utapata kama ni especially mtu mwenye uko musical, sifurahii when it comes na mi nikienda church sana sana, hiyo part ya praise and worship really ina matter venye nitakuwa kwa the entire service. Juu unajua ina build up, ina build up. So uko kule, we una clap tu, watu wanaimba, we huimbi, hata ni wimbo zenye as in, uko tu.
Hauko ndani yake.
Unaona venye natokea tu nionekane.
Sinema tu.
E, yenye tu niko pale, madha akiangalia backbencher wangu anaona, ah, yuko area.
Yuko area.
So sana sana na ni mbaya sana as una grow, especially kama unasema umeokoka, ufike point yenye tu unaenda church for show, kuonekana ama kuinteract na watu, it makes sense. So venye nilihama nikaenda church ingine nikiwa na turban, nikafeel this is it, nikagrow, nikagrow, nikafika point na feel okay, I no longer, hata naivaa kwa nini sasa? So nikaitoa.
Okay. Wow, shikilia hapo. We are coming back in a short while. This is AMTV. I want to take a break kidogo. Tukuoneshe tu Panari weekend, especially on Sunday, vile kunaendaga. If you have a family, kama Phil right now, na Celestine, this is the place to be. You know, you come here with your kids and have a good time. There's an amazing buffet. There's swimming and there's ice skating that my daughters love so much. This is the place to be. Check this video out. Tunarudi in a short while.
Hi guys, we're the Mwakiddeus, and today we're in Panari Hotel and we're going to have fun activities, swimming and ice skating. Come join the fun with us. We're done with swimming now and we're going to do ice skating.
So that's what's up. That's Panari Hotel. Every Sunday it's called Sunday Brunch. It's good for your family, your girlfriend, boyfriend. Come through and enjoy and have a good time kwa mpigo zaidi. Tuko na Phil bado kwa studio na Celestine. This is AMTV. Now, my guy, Phil, ulipotelea wapi, bro?
Yes.
Ulipotelea wapi? What happened? Kwa kifupi tu. What happened, bro? Kijana unatokelezea hivi, unapeperusha bendera ya gospel, unaimba mziki fiti na sauti poa, na unaimba passionately from the heart. Ukiimba inaingia kwa nyoyo za watu wengine. And then unatupatia mziki, unatupatia mziki, and then una lost. What happened?
In short, nikasema ni life. Venye najua watu wengi wata understand ni life venye unapata una try kubalance music, life. Umeenda, tumefika mahali sasa tumesettle 2020. But hata nilikuwa nina pause huko before. Juu unapata production ina require ukuwe na do. So umeproduce, umerelease, mkapush, alafu ukifika unafaa kwenda studio tena hauna hiyo do. So ni urudi tena uende Uendelee mambo zako huko mtaa nini.
Mfukoni.
We yani hata sijui naweza iexplain aje really. Juu imekuwa na pauses. Unapata actually every year I think nimekuwa na wimbo. Kama ni 2017 moja, 2018 moja, 2019.
At least one song. Yeah. One song, one song, one song.
Of which unajua unaambiwa unafaa unatoa, unakaa wiki mbili tatu, una release, of which it's true, inahitaji hivyo, but hauko in a position to. Alafu unafika mahali una try yani connection zako zote, unapigia maproducer, tupangane kama tunaweza fanya kitu fulani, tukama hapo na mpango, tukue tu tuna produce. But unapata saa zinaenda zina fail. And sasa family ikiingia, really kufocus ni ngumu. Niambia ati umepata 20K uende studio na uko family, mko home, mnahitaji kudishi, kuna rent, kuna nini, so I make sense. Majorly that was the reason. Na pia nilikuwa sana na try kutoka outside the country, nilijaribu. Hey, Hata Mungu anajua niling'ang'ana.
Uende wapi tena? Ulikuwa Kutoka uende wapi?
Niling'ang'ana kutoka. Nilitaka kwenda kazi za meli, nilitaka kwenda kazi za farms Europe, nilitaka kwenda at a point karibu niende Dubai. Hey, nilitafuta hadi Iraq. Hey, wewe unacheza.
Ulikuwa unataka job?
Well, ni kutafuta tu job ile.
Ni hela, basically.
Eh, hela.
Kutafuta hela.
Basically ukue ubalance tu home, mkue home uko sawa. Because unajua ni vizuri kupoint watu, most people wanaonanga nje. And you know unaambiwangwa sana usiwaika shida zako. So unakaa fly 24/7. Tukipatana hata kama utabump into me town by chance, tunapatana, ako poa, anakaa fiti, shave iko sawa, ananukia fiti, ah, huyu jamaa ako fiti. But haujui behind the scenes Whatever ina happen.
Anapitia nini.
But really, really nikifikiria from my recent, kuna message nilipata recently hii mwaka, of which niliona nikilook back, niliona nilikuwa napotea, natorokea calling. Yes.
All right.
Unaona, wimbo zangu nikiziangalia zinakuanga in a way zina tellingi story ya my life bila mimi kujua. Like unaandika, later on ukizisikiza moja moja moja, nikikaa mimi mwenyewe naona, ai, nimepitia hii, nimepitia hii, nimepitia hii. Na songs venye zinakam. Juu my first song ilikuwa "Ukinituma Nitaenda". And second verse ilikuwa actually about Jonah, go to Nineveh, hivo the whole story venye alikuwa anatoroka. And funny enough, nilisema nitaenda, but nafanya the same thing. Juu God amekuita ufanye music, nimekupea like nimekupea a talent enye haujaworkia hard kuget. So I've given you for this, niliambiwa for this generation. Lakini sasa mimi niko US Embassy 5 a.m., niko huko kwa line.
I gotta go.
Yeah, I gotta go, bana.
Unataka kuishia.
Hey. Alafu unajua uko pale na kila mtu anakuambia, "Ai, huwezi hata." Nilikuwa nimeitwa awards US. So hiyo, kila mtu, "Msanii, we huwezi hata, we huwezi hata." Niko very confident. Na nilikuwa kama wangenipatia hiyo siku, nilikuwa ni travel in a week's time. Juu ilikuwa kitu ya haraka haraka na nishapangwa. Kila kitu. Ukifika hapa utachukuliwa. Ai, ai. Yaani ushatoa akili tena Kenya umeenda. Najiona huko. Ai, anyway, in short, ilikuwa tu roller coaster. Ndio imefanya.
It never happened. You didn't go.
Hey. Denied visa. Alafu, hey, ilikuwa heartbreak.
Hizo mipango zako zote za kutoka Kenya haziko.
Haya, ya kwanza nikakoniwa. Ya kuenda Netherlands. Nilikoniwa na madamu ingine hapo.
Ngapi kaenda?
A whole sum ilikuwa 200 if I'm not wrong. Ilikuwa Rwabe.
200,000.
Na mmesota.
Ya, tuko Kikuyu tunasemanga nimekalia, Kahiga, umekalia mawe.
Ah, bwana, mimi siwezi kubali kukoniwa, bwana. Mi by the way haunikoni. Mi utanipa hiyo kitu nataka. We meet on the other side. Wakati nishafika Netherlands na kupiga simu nikwambie check M-Pesa. Ah, hii story nyingine haiwezekani. You cannot tell me anything, bwana.
Nilijaribu.
So mbili rwap.
Nilijaribu kufuata hiyo do. Ai, ungeniona ve nilikuwa hata nakaa nikaa sasa Central na DCI sasa huko ni home. Nilikuwa naenda.
bado, Hiyo tuso ikufuatilia bado kuna tupesa una
Inatoka. Juu sasa ukienda huko kwa makarao pia kuna vile.
Alafu hiyo moment uko down already. By the time unatafuta hii do, hii rwabe, ni umechukua mahali yenye unajua naenda job narudisha hii do.
So lazima pia hiyo mahali uregeshe.
Ai.
Mahali ulichukua.
Sasa hii imesonga, ukakuja, nikajaribu sasa kwenda US. Hii nayo ilikuwa sure bet. Sure bet. Ya, nilikuwa nimevaa safi asubuhi. Naenda pale kimsanii, hata waone yenyewe huyu ni msanii anaenda US.
Eh?
Yeye akani drop, kamwambia bye. Sasa yeye anajua huyu atakam sasa ni kuprepare kuenda. Alafu unaambiwa, so unfortunately, hey, I don't know you. Ni sa the walk from embassy hadi sasa nilienda kupandia mat Village. Juu hata sasa hakushinda akinikujia.
Kuja hadi na mat.
Hiyo kutembea naenda nikishindwa ni imefanyika. So unataka kuniambia niko huku? Nilikuwa nishaanza kuona snow.
Uko Nairobi.
Ai, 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 ai. Hey.
Ulikuwa ushaanza kuona snow.
Hey. Alafu after kudeniwa visa, so nimekoniwa, nikadeniwa visa. Nikakaa around 2 weeks or something or maximum a month, alafu nikakaja akiwa home.
Ai.
So as in, ukishikanisha hizi vitu zote zenye zili happen kwa a very short time, mpaka unashindwa, ai.
You were carjacked.
Ai. We, nilibeba wapo home kwetu pali tuna stay hadi leo.
Ulikuwa drive? Wewe ndio ulikuwa na drive?
Eh, nilikuwa solo. So alafu si mtu mwenye ninge, well, tunasemanga tulichukuliwa na neighbor wangu. So amekam kwetu, unaweza access kwa njia mbili, so mi nimepitia moja, yeye amepitia ingine. Juu amefika mbele yangu, nikachill aingie. Tukaingia kwa parking, alitake time before park, so nimesimama tu ndani. Alafu tulikuwa na umbwa huko, nikasikia umbwa amebweka. Nikaangalia rear view, nikaona saa watu wamekam. Alafu walikuwa naitana "Kopro, Meja", na kuna mmoja ako na kabuti, as in ile yenye anakaa karau kabisa. So sikuwa nashtuka. Nilikuwa very relaxed. Sasa naangalia, huu neighbor wangu, huu labda ni mkora. Ye ndiye anakujiwa juu wamekuja wamenipita. Alionyesha tu gun, alafu akapita akaenda straight kwake. Nashindwa, kwani huyu anafanyanga nini? Kidogo kidogo, toka nje.
Ukaambiwa utoke nje?
Saa nikashuka ndae juu niko tu hapa. Nikatoka, akanifrisk, akaambia ule meja, huyu ako sawa, hana kitu. As in, still niko very confident juu ni makarau.
Because hauna noma yoyote anyway.
Mi sina noma. Kama ni ule wamekujia, basi Mungu atamsaidia huko mbele kotini kama ni
Ole wako.
Ah, ole wake, ntamuombea. So akaniambia, "Ingia hapa nyuma." So nikarushwa nyuma ya ndai, then wakamtoa yeye kwa yake, akaletwa nyuma pia, which ilikuwa ni A saloon car.
So the two of you?
So tukaingia, moja akaingia this side, mwingine this side, so tuko wanne hapo nyuma.
Hapo nyuma, yes.
Saa moja akadrive, mwingine akakaa mbele.
Tukatoka, tukafunikwa, tukazururishwa, nini nini nini. Then after hiyo yote tena waibe sasa pesa yenye iko, wa take out loans. It was a whole thing.
So they took your, what do you mean by taking out loans?
Wana download apps.
Si, as in saa kuna time.
Wana download what?
Apps.
With your phone now?
Kuna sasa si kama alafu especially na ukakuwa uko na app yoyote, hata kama ni hizi za bank nini.
Eh.
Well, bado ziko, but tulikuwa tunaadvisiwa unazitoa because sasa wata access kila kitu yenye anataka, nini nini. Alafu ako na time, uko na data, ananunua data.
Goodness. What?
Hey, hey. Alafu hakuna kuguza simu. Namwambia acha nikuwekee nini, fingerprint. Anasema hapana, niambie password, hautashika phone. Hey. So wakafanya mambo yao, tukarudi home.
So ukiwa na app ya phone ni noma. I mean app ya bank.
Si sasa hapo hakuna lingine, utaambiwa tu weka pin.
Eh.
So kama uko na doa hapo, ai, ai, ai,
Na anaona tu balance yako yote.
Watachukua balance na kama uko viable for whatever amount, hata ka ni so, watachukua na watransfer.
ai, ai. Quick fast. Yeah. Watatake. Because ni hey we.
So they transferred everything.
Yeah. Alafu wakachukua tu phones, na sijui ni ingine nilikuwa nimeweka hard disk kwa gari, walibeba.
Na ilikuwa na memories.
Ah, very, anyway, it's okay. So tukazurura zurura huko, alafu wakatuachilia na neighbor.
Na gari wakawachia pia.
Alikaa tu mahali akaniuliza, akaturn one of the guys akaniuliza, "Uko na family?" Nikamwambia eh. Akaniambia, "Kwa hivyo unaelewa sisi tunatafutia watu hii watoto wetu?" Mwambia eh, naelewa. Kuna mtu amekuumiza? Hapana. Okay. Tukadrive, tukadrive, ikafika mahali akaambia mwenye ana drive, "Mwachie fuel afike home," juu haikuwa gari ilikuwa empty hata wakinichukua. Akasema, "Mwachie fuel afike home. Wewe ndio mwenye gari, ingia hapa, drive, usiangalie nyuma, go." Kaenda.
Na neighbor wako?
Tulikuwa naye all along.
Oh, mkarudi home sasa.
Sasa tumeshukishwa mahali barabara tunajua, lakini unatokea tuko confused. Neighbor wangu ananiambia a totally different location. Ni kama tuseme unakaa hapa uko Mombasa Road, tunatokea ananiambia hii ni Southern Bypass hii, na unajua ni road za mtaa. Sasa ananiambia, "Hapana, mi nafanyanga biashara huku Southern Bypass, hii ni Southern Bypass."
Poleni jamani.
Yeah.
When was that?
Hiyo ilikuwa 2023, right?
Yeah.
2023.
Yeah.
Wow, poleni sana.
Hiyo mwaka ilituonyesha shege.
Celestine, pia ulikuja ukalost kidogo. For some reason I don't know, ukatupotelea kidogo. Hatukukuona kwa runinga.
Yeah.
This thing about Celestine being Selina, big series, big TV show, being Selina, ishakufanya ukakosa other parts kwa movie nini mahali ama?
Yeah. I think the fact that the perception, I call it it's a blessing, but also iko na something else yenye if you're not careful, unaweza kosa kuwa grateful. Kwa sababu kuna sometimes unakosa job just because you're Selina. And then your face has stuck in people's minds so much.
As Selina.
Yes.
Yes.
So I think watu wanashangaa, sasa tukikupea job, show yetu itakuwa imemezwa.
Na Selina. Juu watu wakikuona wanaona Selina.
Yes. Yeah. So unapata hata producer ni amewahi niambia direct, manze, uko na uselina.
Uko na uselina.
Nikaenda tu nyumbani, nikalilia bwana yangu.
Eish.
Nikamwambia, imagine babe ameniambia. So it reached a point actually hata nikawacha sana, nikajiambia if it comes, God akitaka nifanye nitafanya. And also I now got another, let me say, revelation of Selina was a platform for me to do more. I'm not only an actor.
Okay. All right.
It gave me the influence, the voice to do more, to impact.
Yeah. Yeah. Yeah.
And that's when I was like, I can venture in other things, things that I'm passionate about.
Yeah.
Let me do mentorship.
Yeah.
Let me do Simama, the GBV platform is Simama Initiative. And the mentorship platform is Film Connect Africa. So it was a time for me to grow also. To grow, to just know I'm not just an actor. I'm more than an actor. If the acting comes, I'm grateful. And it's coming to give me more voice and more influence. But what is with the influence? What does God want me to do with the influence? So I'm grateful, but then nilikuwa nasikia vibaya sana. Lakini sahi, I feel like I'm more than an actor.
Now you know the reason why God gave you Selina.
Yes, I know the reason. And the purpose for that is even greater than the acting, to be honest. As much as I love acting. Yeah.
Now we have to finish this episode, guys, but now I have to ask you because in the industry, hey, mazee, hey, mazee, hey, hey, hey. And Celestine, you know that. Hata Phil pia we unajua. Hii industry mazee, mastaa wawili wakioana mazee. Big up Wahu na Nameless.
Big up.
Yo.
Big up Wahu na Nameless mazee. Lakini wengine wengi sitaki kuwataja. Lakini imekuwa changamoto, you know. Like almost being a couple kama nyinyi maceleb, it's almost like it will never happen. In Kenya, you know, there are so many couples, like I don't even want to mention, but there are a lot of couples. Wenye wamekuja tu maceleb alafu inatoka, inatoka. There's just a lot of that. Ni wasee mnafanyaje hii yenu? Mmetulia, hamna mambo mingi. Hamko kwa sijui, oh, mabloga, oh, Phil, sijui nini. Celestine, mmetulia. What is the secret, guys? Tusaidieni bwana. No, tusaidie.
Watu wako 4 years in marriage watasaidia.
No, yes, of course. You have something that a lot of people don't have.
True.
I think kivyangu nikiweza sema ni sana sana, I know it's cliche, but Mungu.
Okay.
We have hid ourselves in God so much.
All right.
I am following God on my own.
Okay.
Like, I know my path with God. And I don't do, sijifungii kufanya vitu vingine kwa sababu yake. I fear God.
Okay.
Sana, mwanzo. And everything that I'm doing, I believe he's doing the same.
Okay.
He's following God on his own. He fears God.
Okay.
Another thing I think is having a person that fears God, a person that wants accountability, not only from men, but from God. And anaweza niogopa, nipea promises, but he could do anything. Like, anaweza nifanyia anything.
Yeah.
But a person that can submit to God, especially a man, sisemi wanawake wasi submit, but like a man
who submits
to God will submit to the mother, to you. Najua Bible isemi man to submit, but if he submits to God, he will do everything that the Bible says about treating your wife, blah, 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 you know, all that. And that's one thing that I love about him. He submits to God first before me. And if he submits to God, niko sorted.
You're good to go. Uko sorted.
Because najua atanitreat vile God anasema, you know? And if I submit to God, like I know God anasema hivi na hivi, I will do the same to him. So my promise to him is not really to him, it's to God. And the fear I have for him. So even him, he's sorted.
Okay.
When I do that. And also he keeps on saying, speaking the same language. We've spoken the same language, I think, from day one. Na pia, you're speaking the same language. You need help from the Holy Spirit. There's no, as in there's no any other way.
Okay.
There has to be a higher power that you have submitted to and allowed in your life for you to be in the same line, in the same language.
All right.
Because we are one, but we are one Together.
You're moving together. In terms of everything.
Everything.
Muko pamoja.
Every single thing. Yes. So unapata communication iko one. Like, kile atasema, hata atasema tu, na najua niko sorted. I don't need to confirm.
Na ndo kile unataka pia.
Yes, because he knows me, but amesaidiwa na Holy Spirit kujua
kenye wewe pia unataka.
Yes.
So what is good for the two of you?
Yeah.
All right.
So speaking the same language, submitting to God.
I think, yeah. Sana sana iko centered na Mungu, and because also we have friends, Tuko na circle ya friends wenye pia wako married. And circle yetu is a prayerful circle, which nikiangalia I'm really happy about it, juu si kila time mko poa. Kuna time ai, umekatiana, unacall wale unawaambia, napigia kama ni huyo jamaa, nawambia, "Mi kuko hii hivi." Aniambia, "Acha tapray, takuprayia," and they mean it, they do. Alafu pia we meet occasionally kuongea. Unajua hiyo kutoa tu, kutoa, kurelease, juu kuna vitu zingine zenye especially kwa communication, mkiongea mkiwa wawili, juu mmezoeana, kuna venye kuna kudhariana kiasi.
Na ni
Unaweza toa point, mtu ajam, hata hiyo conversation iishe. But time yenye mko hivo na mko na hiyo group yenu yenye mnakuja, okay, si kuanikana pasi, well, kuna vitu zenye hamwezi discuss, but mko honest. Mna open up, "Hey, by the way, mi sipendi hii na hii na hii na hii." Mna have a conversation. I think hiyo venye tuko na hiyo ni kama ka community iko mzuri sana kwa Kumaintain, yeah.
Inasaidia. During your ninio, every day, like as a couple at home, every single day, what are those rituals that you have to, their daily routines for you guys, maybe before you go to bed? How do you, yeah, ile tu family secrets zile zenu zinafanya, zinawashikilia pamoja. What do you do?
So mostly, sana sana sasa our daughter comes before, ye kwanza ndiye anatuleta hivi. Juu akikuja, everyone must pray. Daddy must pray, mommy must pray, then she prays, anaenda kulala.
All right.
Auntie.
That happens every night.
Oh, and
Every night and every morning when she's going to school.
And every morning.
Yes.
When she's going to school. So ye akienda, si tunabaki, we pray. Kila mtu sasa unaenda unalala. Kaa hata maybe atabaki awatch something, ama mi nitabaki, ama sana sana nabakingi kama kuna ball. But hizi siku zingine very early, chwa, naenda nalala, maybe I watch, but hiyo ni routine. Na mostly in the mornings tusikize sermon and now have some time. At times we worship, at times tunasikiza sermon, at times we read the Bible. So kukua tu na time intimate enye it's just two of us. Yeah.
All right. That happens every day.
Yeah.
Quiet time in the morning.
Yeah.
Like tukiamka hivi, hata kama leo ni kama naona, kwani hatusikizi sermon, babe? Ni nini naona ni kama unataka leo tusisikize sermon? Yeah, so sermons ni muhimu. And also, if he leaves early, nitakuwa nimesikiza sermon, yeye atakuwa amesikiza akienda na huko. And akinipigia nitamwambia, "By the way, nimekuwa na time poa in prayer." Anaweza, "Ulisikia aje? God alikuambia?" ama something like that. And hata akiwa makazini, the good thing with God, you can speak to him as you're driving, you can do whatever, like you can speak to him wherever. "Ulisikia aje leo?" Vitu kaa hizo, like just sharing the small moments hata za Mungu. Unasikia aje? Ukisikia ni kama walk yako na Mungu inaenda chini, "Manze, nasikia vibaya sahi," anani encourage. Na also maybe something I would want to add, you see the times we've had the mipando mishuko ya hiyo mambo. Manze, I was so broken. Like I was so, so broken. I was feeling like nimetoka huku naenda hivi. I remember hata kuna time niliulizanga pasi wetu ama kuna mtu ameturoga. Tumerogwa, hebu sikia Mungu anakuambia nini. Tukipatana, tumerogwa ama tujarogwa? Sielewi. And I remember tukiwa kwa hizi meetings zetu za couples and all that, I told them it's a shock that during this misukasuko that year, that's the year we grew closer to each other more than ever. Na kila mtu unasikia hii finances zinafanyanga watu waachane. So nawambia sielewi hiyo because this year we've walked together, we've walked as one than any other time we've had money. And sai nikiangalia, I'm grateful that that year happened, although it was horrible.
How do you guys deal with finances as a couple?
Hakuna pesa ya mtu.
Hakuna pesa ya mtu.
Ongeza hapo.
Yeah, tuko open na finances. Yeah, so when tuna deal na do, ni tunajua tuko na hii amount.
All right.
Which unaona kama sahii when kuna job maybe za influencing, which mostly yeye ako na power hapo juu ya numbers. So kila juu ni job tunafanyanga pamoja. Kama ni coming up with scripts, kushoot nini, everything, tuko team. So tunawork hivo kama team.
Tuna analyze, this is what we are going to do, tutatumia hii hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Yeah.
Oh, that's how you deal with finances.
Yeah.
Alafu nani ana control? Ni wewe, Phil?
Yeah, definitely.
So mko na account moja?
Uh-uh.
Ah, kuna accounts kadhaa, but hazina, hatuwezi, haezi kuwa
So you can access her account?
Eh, like Emails zikikuja, tuko na
Uko na pin?
Hata actually, yeah, Email yote.
emails. Like nikiona ameingiza pesa, huwezi kuja kunidanganya, niliona hii pesa na yeye aliona, so hakuna. So we sit down, we need ABCD, which one is important right now?
Prioritize, yeah.
Haya, and one thing I say, hata akideal na hizo pesa, I don't like, I'm glad that he is the way he is. I don't follow up ati ulilipa nyumba, sijui ulifanya nini, 'cause I'm sorted. Si hatutakuja tena kugongea sijui haukulipa, mbona haukulipa. So tukishasema I'm done, I'm moving on, because I know they are sorted.
So at home there is no ati hii simu ni yangu, hakuna kugusa hii simu ni yangu. Ile this thing I hear about
Ah, no.
Hakuna.
kwa couples mingi.
No. As in naweza mwachia simu yangu ama mi nika Juu hakuna akona Face ID yangu same, pin zote.
Tunaweza exchange. Ni gani, eh.
Akiingia akona, as in akona details zangu, email, ID number, pin zote the same.
Someone is watching here saying, "What?"
So
Kuna mwanaume ana watch hapa anasema, "Eh, huyu Phil ni nani huyu anaharibu?"
Hapana, ni
What? For real?
Yeah.
I love that.
inalingana na whatever mtu anataka.
I love that.
Anaweza enda na simu yangu, like tuseme, let's say simu yake iko na kamera mzuri and I'm like,
Sisi kuna ma DM DM ataona labda kule za kitambo.
I don't care. Actually hata nikiwa na hiyo simu, si ati saa ni kuchambua. Kama nimemwambia nina simu yako 'cause naenda mahali and I need content, your camera is better. Saa kama na need kucall mtu, atanipigia na simu yake, nitumie namba ya tafuta anaitwa nini, ni mtu hivo. I can go with the phone nirudi jioni, but si ati nimeenda Facebook kuchambua chambua. No.
Oh, you don't do that?
Nah.
Wow.
Uh-uh. Like
Kati yenu wawili nani ni kuku mnoma sana?
Ni babe.
Phil ndo kuku mnoma.
Nimengoja sana.
Yeah.
Alright. Kati yenu wawili nani ni mfunny?
Sasa hiyo hatuwezi, hey, sijui kama tunaweza classify, but watu huku nje wanasemanga.
I think
Watu huku nje wanasemaga ni nani?
I don't know. Kila mtu ako funny in their own way. Juu actually humor yake si yangu. Kuna vitu zenye naweza fanya, kama leo nikitoka asubuhi nikienda job, kuna kitu nilifanya kwa kioo. Yeye alikuwa amelala nikienda. Saa right nikitoka nimeenda, nikamchum, bye. Akaniazaya amelala. Hii nini, sawa. So mi natoka nikaangalia pale kioo, nikadance, alafu nikaenda. Nikaenda nikacheka nikiwa peke yangu, nikashindwa, so mbona nimefanya hivyo? But again, yeah, ni vizuri kutoa utoto.
Kati yenu wawili sasa.
I think To be in that nini, for him, tuseme ama ni mimi tu zinanibambanga, mi sijui. Hata ananichekesha sana kwa tu mambo ambazo zenye anafanya. Na huku nje watu watasema, "Ah, my God, he is so wow, calm." Me, I'm thinking, ha, you guys, you know.
I think ni kwa watu wenye hatujuani.
Yes.
Yeah. Because especially kwa new people, niko very quiet. Very quiet. Siongeangi. Nakaa tu.
Nani nyumbani anakuaga yule sasa msafi vi extra home? Yule, "Ah, hii sahani ungeweka kwa sink."
Sema.
Ina depend ni usafi gani.
Unakaa tu ni wewe. Inakaa tu ni wewe pia.
But kuna vitu specific zenye nina appreciate juu maybe pia venye tumegrow. Kama tulilelewa usiwahi wacha vyombo kwa sink usiku, uoshe ndio Alafu pia nikifanya, time yenye nilikuwa college, nilikuwa nafanya mambo ya upishi.
kitchen ilale safi.
So tulikuwa tunaambiwa clean as you work, so nilizoea na feeling very nice hata ukipita kitchen nisikie, ah, ni safi.
Yeah. All right. So you actually cook at home, eh?
Eh, na sana sana nyama, but ingine si.
Nyama. What else do you do as a man? Apart from cooking?
At home?
Yeah.
Vitu tu basic, kuundaunda tu vitu. Kaa ni stima zinamkasirishanga sana, anataka tuite watu wa stima.
Ukipigwa hapo na shock.
But well, vitu basic enye mi siwezi fanya, nitaita mtu, but hizi vitu basic basic, sijui sink nini imetoka, just buy, replace, as in vitu kama hizo.
I like it.
Yeah.
All right. That's a sign that we've come to the end.
Tumemaliza.
Tumemaliza hiyo episode. Guys, thank you so much.
Asante.
Thank you for showing up. Asante sana, Phil.
Asante.
Thank you so much, Celestine. Munanibamba sana na munani-inspire sana. As much as I know mimi nilianza hii story, hii journey mapema, lakini you guys still inspire me a lot.
Asante.
Asante.
Napenda sana vile, and I wish you all the best, by the way.
Asante.
In your journey ya sanaa, your journey katika marriage, katika family.
Thank you so much.
I just want to wish you all the best.
Thank you.
Now, for someone who's watching right now, Celestine, labda tuanze na wewe. There's a lady who's watching right now. You've been a mentor, walking around, talking to girls and even boys. What do you have to say to someone watching? Anything in your heart?
Anything in my heart is that, wow, is that you should realize whatever you are right now, your story is still being written. It's just that you don't know how your story will be, but you have the hope, believing in God, that He has the best plans for you. His plans are the best shot. Yani, his plans are the best shot. He says that before He formed you in your mother's womb, He knew you. He has plans for you to prosper you and not to destroy you. So I don't care how it is right now. I don't care how you see things. That's the reality right now. That's the fact of things. But what is the truth about you? What is the truth? The truth is what God says about you. He has a future for you. He will never leave you nor forsake you. So kwama na hizo promises. Kwama nazo, yani mpaka mtu anaona ni kama umechizi, but you know that that is your promise. His plans are the best shot for your life. Don't give up.
Wow. Amazing. Phil, I know you have a new song called Timiza, right?
Yes.
A new song. What are you saying to your fans now wa mziki? Unawaambia nini? Are you back ama itakuwa ni moja moja tu? Kila mwaka per year.
Ah, hapana.
What are you saying? Ongea na hiyo microphone. I mean your Camera, yeah.
Yeah, ile kamera. So Phil amerudi, na this time nafurahia nimerudi vi different. In a lot of ways, in so many ways, nimerudi vi different. Na this new song ni a direction of what ina happen in my music journey, music ministry. Because hii wimbo inaitwa Timiza na ni wimbo nilipata from J Blessing, imeandikwa ni J Blessing ameandika. Sijaifanya wimbo yenye nimeandikiwa. But hii wimbo ni J Blessing ameandika, aka arrange, as in kila kitu. Tukashoot, yeye ndiye alishoot video, yeye ndiye alikuwa brains behind it. Na venye aliileta ilikuwa so timely that God atafulfill promises zake kwako. Na basically ukiwa hapo nje, na hii ndio prayer yangu kwa hii song new, this Timiza song, is that ukisikiza uget kujua that the Lord will fulfill his promises to you. Usiangalie time, usiangalie time. Yani venye vitu ziko hata currently tuko tu. Maybe tu wengine tunapitana na nyinyi huko asubuhi, si tukienda job na nini, but God ata fulfill. Time ndio hii, na always believe in tomorrow. Usifocus na leo. Kesho, tomorrow belongs to God, na vitu zake zitakuwa beautiful. So,
That's what's up. Phil and Celestine.
That's what's up.
Eish, amazing show, I'm telling you. I hope you may learn, by the way. Please spread the word. Share widely. Weka comments zako pale. Like. Mimi ni chairman, naitwa Alex Mwakideu. Thank you so much for watching. Let's meet on the next one. And God bless you.